We so Samsung wameshatoa simu yao mpya, the S22, S22 Plus and S22 Ultra. Simu to the least tunaweza ita simu safi, mali safi. Yeah, the phone ina claim that itatupeleka a new era, a new era of smartphone. Here is a list of 5 things, vitu tano ambayo mnafaa wote mjue kuhusu the new lineup. Hey, welcome to Tech Advance, your one-stop shop for all your tech needs. Let's get started. So hata before tuendelee, we have to realize kwa design Samsung wako na simu tatu. Yeah, it's a bit difficult but mtabidi tu muelewe. So the S22 lineup iko na 3 phones, S22, S22 Plus and S22 Ultra. Kulingana na hiyo mpangilio, S22 ni ya 6.1 inch, S22 Plus 6.6 and S22 Ultra ni ya 6.8 inch. So kama wewe ni wa simu kubwa umeshajipata. Zote ziko na full HD dynamic AMOLED screen. Si mnajua watu wa AMOLED, mko wapi? Woye, black is black, which is 1080 for the S22, 1080 for the S22 Plus and 1440 for the S22 Ultra. So wale mnatakaga kuona HDR, you are all covered hata ukichukua the cheapest model, because all the phones are HDR 10 certified. Zote zinaenda zinakuwa bright, such as unaona the Samsung Ultra inaweza kuwa bright up to 750 nits, which is quite impressive. Zote ziko na 120 hertz refresh rate, which is good. Wasee wangu wa game, oye oye, kwani niko peke yangu? So zote again ziko na IP68 certifications, inamaanisha zimetestiwa 1.5 meters ndani ya maji, fresh water, for over 30 minutes. Ukienda hata kwa ile website yao wanakuambia wewe kani mse wa pool ama wa beach, usiende kutesti sana because imekuwa tested only for fresh water. Kwa charging we have 25 watts and 45 watts wired charging. For me this nilikuwa na expect more, but still it is still okay. 45 watts charging inaweza kupatia around half charge with 20 minutes. Yeah, so sio mbaya. And we also have the fastest wireless charging 2.0, and the phone is both dual and single SIM. So wewe utajua mali huko. One thing you should also note, hakuna headphone jack, so lazima utabuy earphones zako. Yeah, pole poleni wasee, tuweke ile wimbo yetu. Sasa tuko kwa processing. Samsung imeamua itutishie, yeah? Watutishie. So they have the Exynos 2200 and the Snapdragon 8 Gen 1 processors. Najua kwa wengine wenyu hizo ni majina kubwa, but kwa wengine wenyu hizo ni majina ambazo zina make sense sana, because these are one of the latest chips out there and they are pretty, pretty, pretty damn good. Yeah? All of them are powered by 5000 milliamperes battery kama utachukua S22 Ultra, a 4500 milliamperes battery kama utachukua 22 Plus, and the 3700 milliamperes battery kama utachukua the S22. So pia umejiona hapo, yeah? Umejiona kwa battery. Kama unataka yenye inakaa utabidi ufike bei. So zote ziko na Android 12. Yeah. The latest Android wase. Watu wanasikia vizuri huku nje. Haya, they also 5G enabled. Kenya hata tuko na 5G. Africa tuko na 5G. Niambie ni kama tuko na 5G.
Tena ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
So thirdly, I would like us to talk about the memory. Memory ndio most of you mnajua when you go to the phones, mnataka kuuliza iko na RAM ya ngapi? Internal yake ni ya ngapi? Yeah? So for the memory, Samsung ime cut back na ikarudi chini kidogo. Wengine wetu bado hatujaelewa kwa nini. Maybe Samsung wako na reasons zao, yeah? For the memory ya S22 unapewa option mbili. Na hizo options sio kwa RAM. You are either getting 256 GB internal storage or 128 GB internal storage. Zote ziko na 8 GB RAM. Hapo you don't have a choice. And for the S22 Plus, you are getting both 8 GB RAM tena with the same choices, either 256 GB or a 128 GB, yeah, internal storage. So zote 8 GB RAM. Na mkumbuke RAM ya 8 GB si ati ni kidogo. Most of you don't even need that RAM. Hiyo ni mingi sana. So ukienda kwa S22 Ultra ndio mambo inakuwa fire. With 8 GB unapata 128 GB internal. So 8 GB of RAM unapata 128 GB. But kwa Ultra uko na option ya 12 GB RAM, which is the same na last year. So it's not a big deal, but it's a big deal hapa juu wametutolea kwa hizo zingine. So unapata 12 GB RAM, unaweza chagua either a 256 GB internal storage, a 512 GB internal storage, ama unaweza enda kwa Samsung, kwa official Samsung website waambie mimi hii 512 GB ni kidogo, watakupatia 1 terabyte storage. Whoa, the ladies woye, because tumeshafika mahali mlikuwa mnangojea. Mlikuwa mnanisikiza nikisema vitu hazisaidii, because all you really wanted to hear is camera, camera, camera. Yeah, and I'm here to tell you about the camera. As you know, the S21 Ultra imekuwa very good, but this year's the camera is promising to be even better. Yeah, so hawajaongeza the megapixels venye mnadhani. Mlikuwa mnadhani mtatokea ile 200 megapixels. Bado, bado, bado. So all they have done is optimized. Yeah, so for the S22 and S22 utapata a triple back camera setup enye iko na 50 megapixels. Yeah, so ni kamera tatu, mbili za 10 and one for the 50 megapixels camera wide angle, which can do up to 30 times super resolution zoom. Yeah, and najua 30 times is a lot considering most phones barely even do 10. Yeah, and the front selfie camera iko na 10 MP, meaning 10 megapixels. Yeah, 10 sio kidogo. Kwa Samsung they have really developed na chip zao ziko sawa and the lenses are good. So 10 megapixels kwa selfie camera, you will still look mwah. Yeah, so mambo inakuwa fire. Again, the S22 Ultra is bringing its A game. It has a quad camera setup with a 108 megapixels, such as last year's flagship. Yeah, but it can also offer up to 100 times super resolution zoom. 100 times. 100 times is a lot. So the front unapata 40 megapixels camera. Baka ya Ultra inatuma ile ya 10 ikae kidogo. Ukiangalia comparison iko differences katai, but still ukichagua ya 10 no one will notice ati hauna ya 40, because no one has ya 40. Yeah, ya 40 is a very good camera. Yeah, so kwa video you can record up to 8K videos 24 frames per second, 4K videos at 60 frames per second, and 1080 videos at 60 frames per second still. Yeah, so it is very good. And also Samsung wanasema wako na kitu inaitwa night videography ama nightography. Yeah, so we enda ukiona kitu usiku unapiga ina record and inachukua light mzuri, so hata kama ni very dark you are still able to see. Yeah. The only other things tumebakisha ni kuambia small details like ukiona hiyo Samsung zote in fact utakuwa na the latest Wi-Fi, latest Bluetooth, a very fast USB-C charger, yeah, because iko na mwa mwa. Yeah, fingerprint iko bado, iko under screen, as well as other sensors, iko sensors kama sita ama more. Yeah, so ukiwa hapo ukiona Samsung mambo yako iko sawa. Yeah. So again, from Tech Design, asanti kwa kutusikiza. So today episode tumeifanya ya Kiswahili because tumeona it has been done, but hakuna Kiswahili. And so for any of you wenye English tashwishi kidogo, I hope nimesaidia kidogo. Yeah. So thank you for watching, and if imekusaidia, you can please share, subscribe, yeah, and leave a comment. Yeah. So thank you again, and we are looking forward to do Testing and unboxing. Yeah, so continue supporting. Asante.